Sana wa Kenya kwa siku ya leo ni siku ingine ambayo tunaongelea masuala ya siasa kuhusu siasa yetu ya nchi penye imefika. Leo hii tumeona wagombezi wa urais wakijiwasilisha katika IEBC kwa mazungumzo kuhusu uchaguzi. Kama sisi wa Kenya tunatarajia uongozi mzuri, uongozi ambao IEBC ndio imani watafanikisha, uongozi busara sana. Lakini tumeona ya kwamba kuna wengi mwingine wao ambaye anajipiga kifua sana akionyesha ya kwamba yeye kukubali uchaguzi kwa matokeo yoyote anaweza kukubali, ili hali ni mara ya kwanza yeye kwa kusimama urais, lakini anajidai ya kwamba yeye kukubali uchaguzi, kukubali matokeo atakubali kwa haraka sana, na anaomba mwenzake ambaye ana uzoefu, ambaye amekaa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu na amekuwa kwamba akikataa matokeo ya uchaguzi. Ni ukweli amekataa matokeo ya uchaguzi mara tatu, lakini amesimama mara nne. Mara ya kwanza 97 alikubali matokeo ya uchaguzi. 207 hali vile ilikuwa, hakuna mwenye hakuona hiyo uchaguzi haikuwa ya kukubaliwa. So kama mtu anamlaumu ya kwamba huwa akubali uchaguzi, nadhani hakubali uchaguzi kwa sababu yale yenye anafanyiwa. Huwezi ukafanyiwa mabaya, huwezi ukaibiwa kura, huwezi ukanyanyaswa kila mahali, alafu wewe unakubali matokeo. Yeye mgombezi wa urais wa Kenya Kwanza ni mara ya kwanza kusimama kwa kiti, ajui uzito wenye uko mbele. Licha ya kwamba amejipiga kifua, lakini tunamuuliza apite kura alafu anyang'anywe, atakubali matokeo? Hiyo ni kitu ambayo ni swala mzito sana. Angalia mwenyewe katika uchaguzi wa 207 alipokuwa katika mrengo wa ODM akiwa Pentagon, yeye ndiye alikuwa mtu sugu ambaye alikuwa mfuasi mbaya sana, ambaye mpaka ilikuja ikaelekea mpaka akaenda kesi ya ICC. Alikataa uchaguzi matokeo mpaka dakika za mwisho, huku hata kiongozi wake amekubali ya kwamba amesema bwana, nchi ni ya muhimu kuliko yeye, lakini yeye alikuwa bado anasukuma maneno yakiwa maneno mazito mpaka akahusika katika mauaji makuu kwa sababu ya matokeo. Ama pengine yeye hakuwa kwa mambo ya matokeo, alikuwa kwa mambo ya kiukabila. Ni aelezee wa Kenya 207 alikuwa akizunguka akikataa matokeo ya kwamba Raila Odinga ameshinda, sio Mwai Kibaki. Alikuwa kwa hiyo alikuwa kwa kung'ang'ana na uchaguzi, kung'ang'ana na matokeo, ama alikuwa na njama ficha ambayo alikuwa ameanza kuhamisha watu katika Rift Valley. Wengi tulijua kwamba ni pingamizi za matokeo, lakini kwa vile anavyozungumza na kwa vile anavyojidai ni kama yeye hakuwa kwa mambo ya pingamizi maendeleo matokeo. Yeye alikuwa ya kwamba anahamisha watu Rift Valley kwa sababu alikuwa ametafuta njia mahali popote ambapo kitu inaweza ikatokea ili afanye hilo swala, ambapo hiyo swala lilikuwa lina muda sana kwa miaka zake nyingi, kuona kwamba watu wengine wana makabila mengine wanakaa karibu na yeye. Jambo la pili, sisi kama Wakenya, hakuna Mkenya bwana ambaye hataki amani, hakuna Mkenya ambaye hataki uchaguzi mzuri, lakini atuambie ya kwamba tunataka ajitokeze in case ashindwe, kwa sababu dalili vile atashindwa, haijulikani atashindwa kivipi, atakubali hayo matokeo, kwa sababu anasema atakubali matokeo, lakini in case matokeo yatoke ambayo hayaridhishi Mkenya hata ya kawaida, kwa sababu wengi sisi huwa tunatarajia ushindi wa halali. Hata yeye akishinda kwa halali tutaheshimu, kiongozi wa Azimio akishinda kwa tutaheshimu, lakini uongozi katika matokeo ambayo imekuwa inatoka awali, hata sisi Wakenya wenyewe hatuwezi kubaliana na matokeo kama hayo. Tunataka matokeo mazuri kama yenye ilifanyika 2002, lakini matokeo ambayo tumekuwa tukiona sio matokeo mazuri. Lakini tunajua ya kwamba yeye anapojipiga kifua hajawahi simama kwa hii kiti akaona uzito wenye huko. Wewe uone nyama inatolewa katika mdomo ili hali nyama ni yako, lazima utapiga nduru. Kiongozi wa Kenya Kwanza, tafadhali tunakuomba uweke wazi ya kwamba wewe umeridhika, kwa sababu wewe umehusika kama kuibia kiongozi wa Azimio matokeo mara pili mfululizo. Utakubali ya kwamba wewe nawe uibiwe? Utuambie sisi tuweze kujua, maanake tukienda katika kiundani, in case ukatae matokeo.
Na pengine matokeo ni mabaya. Hata sisi wapinzani wapinzani wako lazima tukuunge mkono kukataa hayo matokeo, lakini wewe unamaanisha ya kwamba matokeo hata ukiibiwa kura utakubali. Utuweke wazi tujue ya kwamba chochote chenye kitatokea upande wako, usisumbue Wakenya kama vile tunavyokuzoea kwa midomo, kwa maneno mazito, kwa misimamo.